Yaani tena sio ushindi. Mechi ya nne tunashinda hii.
Mechi ya nne mnashinda.
Kwanza ninachoshukuru tumepiga kelele, tumepiga kelele mpaka TFF wenyewe kaona aibu. Sasa kinachofuata mpaka marefari wanaona aibu, kama mnavyoona Mikia jana amegongwa, marefari wameingia sasa hivi na uso wa kondoo, sio mbuzi. Bora mbuzi ana uso kidogo mzuri mzuri, kondoo wameingia sasa hivi, sasa wanakuwa na uoga sasa hata kuwabeba wale mikia. Nakwambia hivi, wape salamu, mechi inayofuata anapigika tena na sisi tunaendelea kushinda. Kelele kelele za nini?
Labda ni aibu ipi ambayo TFF umeipata?
Sasa wewe tangia ligi na hiyo inaanza tu. Kila kukicha mbeleko, kila kukicha Simba, kila kukicha Simba, kila kukicha Simba. Lazima uone aibu. Unaona bwana? Sasa juzi hata ile juzi ile waliposema eti sisi tumebebwa na Lipuli, ile ilikuwa ni njama ya TFF waje atuchafue sisi. Sisi tunataka kubebwa. Sisi tunaona magoli tunashinda ya ukweli. Sisi hatubebwi na mtu yoyote bwana.
Bado tunaona ushindi bado wa goli 1-1. Tatizo nini hapa?
Sisi tunachotaka ni pointi. Sisi tuangalie goli na kigoli. Mbona jana kapigwa kigoli kimoja kimenasa. Jana dakika 6 tukashatulia hapo. Kwa mimi ninachoangalia ni pointi. Jana kapigika goli moja. Nakwambia hivi wale watapoteana pale. Na watapoteana kweli kweli. Na moto tuliowasha wananchi, moto huo hauzimiki. Huo mpaka ubingwa. Na watapigika sana. Na wape salamu. Na huyo Masau bila anayetembea na simu kafungula miogo. Umwambie hivi, simu hazichezi mpira. Alisema kwamba anakuja kutupapasa, nilimsikiliza anasema kwamba anakuja ana vijana kuja kumshughulikia Morisi. Sasa tumemshughulikia yeye. Sasa sijui atajiteteaje. Mumtafuteni, waulizeni, wananchi wanakutafuta, umekimbilia wapi? Mbona haonekani kule juu? No, wananchi na misi mwenyewe kashazima, naiona mizito sasa hivi. Sisi ndo wananchi, tukiamua tunaweza. Na alikuwa anakufa mbili, unaona penalti tumenyimwa ya wazi kabisa, lakini tumenyimwa. Lakini sisi waga tufundishi kupiga penalti, sisi tunapiga mashuti ya mbali, unaona kapasuka. Maana tungepiga penalti angesema tumebebwa. Sasa tumeshinda goli la mbali. Yule ndo Papa Moringa aka Mbavu Nene, mwili mnyumba. Bado
Bwana, wanasema moto umewaka na hauzimiki.
moto
TFF imepata aibu sasa, sijaelewa aibu ipi ambayo TFF wameipata hapo. Hajanipa kifafanuzi halisi. Bwana vipi?
Safi safi. Mambo vipi?
Wewe unazungumza mchezo nani ushindi wa leo?
Nafurahi sana, tumefurahi sana ushindi wa leo. Kwa kweli tumeshinda kihalali, goli zetu zote za mbali. Ushindi wetu tokea tuanze ni goli za mbali, hamna goli ya kubahatisha.
Baada ya Yanga kupoteza mechi mbili kati dhidi ya Kagera na Azam, mlikuwa mnaonekana mkisema Mkwasa aondoke, labda saizi hamna mambo hayo tena.
Hayo mambo hayapo tena. Mambo tu yalikuwa hayajakaa sawa, sasa hivi imenyoka. Nadhani tutaenda vizuri mpaka tutatoboa.
Kwa hiyo mwanzo Mkwasa alikuwa tatizo, saizi sio tatizo tena.
Hakuwa tatizo kwa kweli, tumeenda naye sawa. Hayo ni maneno ya watu ya wanasimba wenzetu. Ishu ya Mkwasa kwanza haikuwepo, ni wanasimba ndio wanaongea hivi.
Lakini tulishuhudia wana Yanga wenyewe wakizungumzia mambo haya kwamba Mkwasa anaharibu timu aondoke.
Hao ni washabiki ambao sio washabiki wa damu, ni wale waongeaji ongeaji tu mtaani, waropokaji.
Bwana, kwa sasa Mkwasa hana tatizo tena, timu ipo vizuri kama ulivyosikia mwenyewe hapa akizungumza. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Watanzania wanakuhitaji.
Mi Kitonka the Great kwa jina naitwa.
Mwanachama au shabiki wa kawaida?
Mimi mshabiki wa kawaida tu.
Ushindi wa leo unazungumzia ukitoka mchezo wa jana wenzako wamepoteza.
Wewe mwenyewe kwanza mimi na imani tu moyoni mwako mwenyewe umefurahi. Yaani kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo unataka kusema hapa kuna nini, hapa kuna nini. Utatafuta clip za kudanganya danganya watu, lakini hakuna, ni safi safi. Yaani mtu anatoka hapo kwanza burudani. Umeona watoto wawili hapa chini? Hawa watoto hapa. Yaani muda wote anamwangalia Shishimbi, Shishimbi. Yaani kile kuambia chochote wenyewe ni Shishimbi tu. Umeona habari hiyo?
Umewapa urithi mapema.
Sio ulisi, yani sio ulisi kwa sababu watoto wanazaliwa kama huyu hapa, anazaliwa kutaka timu tu anasikiaga Yanga, Yanga, Yanga. Sasa huwezi kumwambia eti Simba, anajiuliza Simba ni nini? Kwa alivyozaliwa mdogo wake naye akakuta kakake anaimba Yanga, Yanga. Basi naye huyu hapo kimuuliza bwana mpenda mchezaji gani, muulize mwenyewe uone atakujibu nani. Sijamlisisha mimi. Ni yeye mwenyewe tu salamu amezipata kutoka kwa ndugu yake, basi anafuata kwa wananchi. Wape salamu Mikia kwamba hii ndo Dar es Salaam Young Africa. Sasa imerudi kampa tena. Hakuna magoli ya kubebwa wala nini.
Bwana, tuna shabiki mwingine hapa. Yeye sasa sijaelewa yupo upande gani, maana leo ameamua kuvaa jezi ya Tanzania, sijui alikuwa anaogopa au tatizo nini. Bwana vipi?
Hey bwana, mimi ni mwanajeshi, siogopagi game rafiki yangu.
Watanzania wanakuhitaji.
Mimi naitwa David Sanare, ni mwenyekiti wa kanda ya Kinondoni.
Naona leo umeogopa kuvaa jezi au ulikuwa unahofia ushindi au nini?
Anayenifahamu mimi ananielewa kwamba namaanisha nikivaa hivi nipo kazini brother.
Kitanzania zaidi.
Yes, sio Kitanzania zaidi Mwananchi zaidi.
Kimwananchi zaidi. Yes. Sasa tumeona leo
Naweza nikazungumzia kitu kimoja, pamoja na kwamba fans wengi wa Yanga wamezungumza, kuna vitu ambavyo wameviacha hawajavizungumza. Nataka niwapongeze mashabiki wote wa Yanga Tanzania nzima, hasa kwa gemu ya leo. Wamefanya kitu kimoja ambacho ni cha kipekee. Unaziona hizi jezi leo zimevaliwa, nimefanya tathmini pale uwanjani, 95% wamevaa GSM, chapa GSM original. Achana mimi kuivaa hii.
Makofi kwake.
Ninavyoongea hivyo uliza watakwambia mimi ni mtu wa namna gani.
Wape salamu.
Sio kwamba sina, nipo kazini, wape salamu. Ukiniona Taifa nitafute, nipo kikazi zaidi brother.
Wape salamu. Wape salamu.
kwa tuwape salamu.
Wape
Wapeni salamu zao, tunakuja.
cha kuongezea.
Labda ni salamu gani tuwape hizi?
Salamu zao uwanjani, si unaona brother?
Kabumbu linapigwa.
Toka siku ile tarehe 4 mpaka leo wako wapi? Tia maji, tia maji. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kabisa kwamba Yanga sasa hivi anapanda juu kwa kasi ya ajabu, Simba na drop kwa kwenda chini kwa kasi ya ajabu iliyopitiliza brother, kama maji ya kitonga vile.
Katika sherehe ya kubwa kuliko, Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema wananchi mmepooza, mmepoa, mmekuwa baridi, labda saizi mnalipi la kumwambia?
Nazungumza kama mwenyekiti wa Yanga wa kanda ya Kinondoni. Nasema hivi kwamba yale aliyozungumza Mheshimiwa Jakaya Kikwete ilikuwa ni chachu na changamoto kwa mashabiki wa Yanga, asubiri game inayokuja, uwanja utakuwa utoshi.
Wape salamu.
Aliyozungumza aliyekuwa rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete ilikuwa ni chachu kwa mashabiki wa Yanga kuja uwanjani.
Yes.
Na wanasema hivi, aje mechi ijayo wataona, ataona mwenyewe anavijazana hapa uwanjani.
Wape salamu.
Bwana vipi?
Bwana, safi kabisa, shwari, morali imepanda yani kama unavyoona. Yaani nachoweza kusema tu yule Bernard Morrison, yani yule alikuwa anamlinganisha mwanzo na Chama, lakini yule chukua Chama, chukua Ibrahim Ajibu, chukua nanili yule Adija Manara, shangana na Shibobu, ndo nampata yule Gaucho, Bernard Morrison, Kratos, Ajibu, Dilunga, Chama. Wako ndani ya mtu huyu. Yule mtoto unamuonaje? Mpira unapigwa. Yaani leo nilikuwa naangalia ni yule Man City niona Barcelona. Nikamuuliza mwenzangu, niko Taifa niko Man City pale. Kwa sababu yule Tishishimbi anatembea kama, yani unasikia tu Tishishimbi anamtafuta Morrison, anachukua kwa Lamine Moro, Lamine Moro kwake Mapinduzi Baraza, anamtafuta Chembe. Chembe anarudi katikati, inagongwa vizuri pale kwa nani huyo? Anachukua Sonso, anapiga ndefu. Moro anaweka. This is Yanga. Nawaambie wape salamu. Nacho
Bwana anasema wape salamu. Tumeshuhudia hapa alikuwa anatangaza, sasa sijui hata kwa mpenja baadaye usielewi.
Nachoongea hatuna magoli ya mbeleko, hatubebwi. Unaona mpira unapigwa, soka linavutia, unakaa uwanjani, hamna kubebwa, hamna magoli ya penalty, hamna magoli ya faulu, hamna magoli ya kunyosha kibendera, yani hamna magoli ya offside. Wanaenda Mtibwa kule, nakwambia hivi, marefa mbeleko zimeisha. Kule Mtibwa kuna mtu anaitwa Umudu, kipenzi cha Yanga, wanakufa kule. Mechi inayofuata blaza nitafute yule Morrison. Kuna taarifa na kupenyezea tu leo, unajua ujui. Nilikuwa naongea na Mshindo Msola, inasemekana Barcelona ametuma ofa ya Yanga yule mtoto aende kule kusiba nafasi ya Dembele. Hiyo siri yako.
Saizi tunaona atembee tembee juu ya mpira, labda amemzuia au tatizo nini?
Ngoja nikwambie, hatujamzuia, tumemwambia kwamba Morrison, yale mambo unayoyafanya sasa hivi utasababisha TFF mechi ya Simba na Yanga iwe mwezi wa 4, wakati sisi tunataka watatu. Kwa hiyo tulia kwanza ili wakuone upo upo mjomba. Mechi inayokuja ile ya Simba, warai na hapa yule Chama na yule beki zao zile zisipoondoka Taifa, natembea uchi. Wape salamu. Wape.
Bwana yeye ataweza kutembea uchi kama wapinzani wao watafanya chochote siku hiyo. Kama ulivyomsikia mwenyewe hapa. Tuna washabiki wengine hapa bado nataka kuongea na wao. Bwana vipi?
Safi basi.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa? Naona mbona umekuja kinyonge vipi?
Mshabiki wa Yanga.
Huna hata jezi?
Hamna, na jenzi sema nimefua ilikuwa chafu.
Yaani unayo moja tu, Yanga na jezi ya kijani na njano, kama uchukue moja.
Najipanga kwa sababu sina nunua jenzi original. Kwa hiyo kama unanunua jenzi original lazima ujipange, moja 35,000. Kwa hiyo na jenzi moja, natafuta hela nitanunua nyingine ya pili.
Lakini wanasema hata kama una jezi vaa hata scarf. Vipi scarf leo umekuja tu na nguo nyeusi au ulikuwa unahofia matokeo?
Hapana, uzuri zaidi sijatokea nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa mtaani nikasema ngoja niende Taifa nikaangalia game ya Yanga.
Sasa unazungumziaje ushindi wa leo labda?
Yaani nimependa kwa sababu Yanga anacheza vizuri, mtu anaangalia mpira unaridhika, unaangalia timu yako jinsi inavyocheza, magoli jinsi yanavyopatikana. Kwa hiyo unatoka uwanjani unakuwa umeridhika. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoshukuru.
Bwana asante. Leo kidogo kama furaha ilikuwa ya kutosha vipi?
Si furaha kila siku.
Furaha kila siku.
Kila siku
Lakini tunaona ushindi wa kinyonge nyonge goli moja moja.
hamna ushindi wa kinyonge. Si unaona pasi zenye wanapiga wanaume, eh? Wanapiga pasi za ukweli. Na siku zote mpira wa Yanga unavutia. Wachezaji wanajituma, sio sawa na timu zingine. Yaani Yanga inajituma kiukweli.
Labda unazungumziaje ushindi wenu wa leo?
Ushindi wa leo upo safi. Ushindi wa leo ni mzuri. Sio ushindi ule wa kuokota okota. Sisi tunashinda mechi, tunashinda kihalali. Sio sawa na wengine majirani zetu wanafanya kubebwa na mbeleko. Sisi tunashinda ushindi wa kihalali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.